Wa taifa endelevu, itumie kwa usahihi na uwajibikaji.
Ni ukweli usiopingika, dunia inakwenda kwa kasi sana katika nyanja za sayansi na teknolojia, hususani kwa upande wa mawasiliano. Na taifa, mtu au taasisi itakayokwenda kwa mwendo wa kinyonga itajikuta imeachwa. Kutokana na hali hii, PHQ Habari imepata fursa ya kutembelea ofisi ya TEHAMA makao makuu ya Jeshi la Magereza iliyoko Msalato jijini Dodoma ili kujionea ni kwa kiwango gani jeshi linakimbizana na teknolojia. Na hapa mkuu wa sehemu hiyo, mkaguzi msaidizi wa magereza Andrew Mwaipopo, anaanza kwa kuelezea dhana ya TEHAMA huku akifafanua majukumu alionayo ndani ya jeshi.
Maana ya TEHAMA ni teknolojia ya habari na mawasiliano. Kitengo hicho cha TEHAMA katika Jeshi la Magereza kimegawanyika katika sehemu kuu sita. Moja ni networking and infrastructure, mbili kina website and social media support, tatu kina service and repair help desk, nne kina sehemu ya vitambulisho vya kazi vya maofisa na askari, sita kina sehemu ya documentation and lamination, na saba kina sehemu ya kusimamia mifumo ya CCTV kamera pamoja na video conference. Yaani ukisema video conference ina maana ni mahakama mtandao. Majukumu yangu makuu katika Jeshi la Magereza kama mkuu wa kitengo cha TEHAMA, Jeshi la Magereza Tanzania, kwanza ni kusimamia mifumo yote ya Jeshi la Magereza. Na jeshi linatumia mifumo mingi ambayo iko chini ya serikali, ambayo imeundwa, imejengwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na hiyo mifumo hiyo inatumika katika vitengo mbalimbali katika jeshi letu. Na mifumo hiyo ni mingine ni asili na mingine si asili. Na mfano mfumo ambao uko very commercial sana ni mfumo wa utumishi ambao ndo tunatumia kwa kulipa mshahara, unaitwa Human Capital Management Information System, ambao tunatumika katika jeshi la magereza kwa ajili ya kulipa mishahara. Na mfumo mwingine mkubwa ni mfumo wa malipo ambao katika kitengo cha fedha cha malipo tuna mifumo ya aina mbalimbali. Kuna MUSE ambao unatumika pamoja na kitengo cha mabaharia, kuna GPG kwa ajili ya malipo, ukusanyaji wa maduhuli, kuna TANAPS kwa ajili ya mikataba mbalimbali kwa ajili ya wazabuni kupandisha tenda mbalimbali. Kuna mifumo mingine ambayo inatumika upande wa shirika, naye ninaisimamia mwenyewe. Jeshi la Magereza inatumia mifumo zaidi ya mpaka saizi ninaposema saizi kuna mifumo zaidi ya 20 ambayo tunatumia Jeshi la Magereza, ambayo imeundwa na serikali, ambayo inasimamiwa na mamlaka serikali mtandao ambayo inaitwa IGA. Na shughuli zangu muhimu katika Jeshi la Magereza kwanza ni kusimamia wale wote ambao wako chini yangu katika kitengo cha TEHAMA. Kwanza kuhakikisha shughuli zote zinazoenda na mtandao zinafanyika kikamilifu, kwa sababu mimi ni focal user ambao ninasimamia jeshi zima katika kuwasimamia watu pale wanapokuwa wanapata shida, mtandao ufanye kazi. Mimi ni focal user namba moja ambao natakiwa nimsaidie user ambaye hana uelewa katika mifumo hii ya TEHAMA ambayo inatumia nini mtandao.
Tarehe 2 Februari mwaka huu, wakati wa kilele cha maadhimisho ya siku ya sheria nchini yaliyofanyika katika viwanja vya Chinangali jijini Dodoma, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan akiwa mgeni rasmi katika maadhimisho hayo, alilipongeza Jeshi la Magereza kwa matumizi ya TEHAMA katika kuendesha baadhi ya mashauri kwa wafungwa na mahabusu. Kutokana na pongezi hizo, je, Jeshi la Magereza limejipangaje kuongeza kasi zaidi?
Mama Samia, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, alitupongeza sisi Jeshi la Magereza. Kwa niaba ya Kamishna Jenerali, naomba niseme kwamba ni kweli sisi tuna baadhi ya magereza yetu hapa nchini yanatumia mfumo wa mahakama mtandao ambao unatumia njia ya video conference. Na video conference tunashirikiana sisi pamoja na Jeshi la Magereza pamoja na mahakama mtandao, mahakama.
Mahakama ndo wanatuprovide sisi jeshi la magereza katika hiyo video conference, na sisi ni support namba moja ambao ni user, ambao sisi ndo tuna infrastructure hivyo vitu vyote viende kwa pamoja. Kwa hiyo ni kweli mama alitupongeza kwa 100%. Ni kweli kabisa mahakama mtandao inapunguza gharama kubwa sana katika kuendesha mashauri kwa njia ya video. Na jeshi limejipanga kwanza katika magereza yote nchini kuwa na miundombinu ya namna hiyo kwa kushirikiana na mahakama, na ukizingatia Rais wetu wa Jamhuri Mama Samia anasisitiza hilo pamoja na mahakama ambayo inasimamia hicho chombo, kwamba nao katika bajeti zao wametenga kwamba tuhakikishe magereza yote nchini, yale hasa yale magereza makubwa yote hapa nchini, yani Central Prison, kwamba mpaka saizi tuna magereza 16 ambayo yanatumia video conference na magereza matatu, jumla ya magereza ni 18 ambayo yanatumia video conference kwa ajili ya kuendesha mahakama shauri. Na baadhi kuna magereza mengine tumesikia taarifa kama mkoa wa TEHAMA nao wanaenda mahakama imeomba vibali kwa ajili ya kufunga mifumo hiyo. Kwa hiyo naamini kutokana na kasi kubwa ya teknolojia ya habari ya mawasiliano TEHAMA kama nchi inavyoenda, naamini ndio tunakoelekea huko, na sisi kama wabobezi ambao tumebobea katika TEHAMA hapa makao makuu tunahakikisha kumsaidia Kamishna Jenerali ili iendane na wakati kama nchi inavyotaka.
Hapa makao makuu ya jeshi, jeshi la magereza limejitahidi kwa matumizi ya TEHAMA ndani ya ofisi zake. Je, hali hii ikoje huko mikoani?
Hali sio mbaya zaidi. Tumejipanga, bado tunapambana kutokana na bajeti jinsi ilivyo, kwa sababu tunaenda kuna e-office tunaanzia makao makuu, e-office tunaanzia makao makuu. Kwa hiyo lazima tu mkoani nako tujipange vizuri, kwa sababu bajeti sio nzuri, ni finyu. Kwa hiyo naamini kama nchi inapoenda kwa ajili ya teknolojia ya habari, naamini kile tunachokitaka tutafikia mpaka mwaka 2025. Naamini hali itakuwa nzuri kwa baadhi ya Central Prison na kufikia District Prison kwa kuanzia.
Ofisi ya TEHAMA makao makuu ya jeshi pia inajihusisha na utoaji wa vitambulisho vya kazi kwa maafisa na askari. Na hapa mkuu wa sehemu hii anaendelea kuelezea mikakati iliyopo ili kuhakikisha kila afisa na askari anapata haki yake ya kitambulisho.
Kama kipengele katika vipengele ambavyo navisimamia, kipengele namba 4 nimesema nasimamia kipengele cha vitambulisho vya kazi vya maafisa na askari wa jeshi la magereza. Ni kweli wino kwa saizi upo, tulikuwa na changamoto ya wino kwa sababu mashine ambayo tunatumia ni digital to analog, na mtambo huu ni mmoja tu katika jeshi wa mashiki. Kwa hiyo huu mtambo na inabidi tubadilishe mtambo mwingine kwa sababu wino wake hauzipatikani kirahisi mpaka kuziagiza nchi za mbali. Kwa hiyo ni kweli Afande Kamishna Jenerali tunamshukuru, alitoa kibali cha kuanza mkoa wa Dodoma, na Dodoma yote tumeshawapiga maafisa na askari katika vituo vyake vyote. Kwa hiyo tulikuwa tunasubiri kibali kwenda vituo vingine kwa ajili ya kwenda kuwapiga picha, lakini tulikuwa katika mpango mkakati ambao tuliweka kupiga kutokana na zone kwa kuanzia mikoa mitano mitano. Kwa hiyo tulikuwa katika maombi ambayo tulipeleka kwa afande kwamba tuliomba tuanzie mkoa wa Iringa, Njombe na Ruvuma kupitia kusini, mikoa hiyo mitatu. Alafu mikoa mingine ni mikoa ya mashariki ambao ni kuanzia Morogoro tukaruka Pwani tukaenda Dar es Salaam, mikoa mikubwa ile. Baada ya hapo, hiyo ni phase ya kwanza. Kwa hiyo tuko na phase kama tano. Kwa hiyo afande akija kulizia tutaanza na mikoa hiyo kwa kuanzia. Kwa hiyo mkoa wa kwanza tumeshaumaliza wote, lakini tulishindwa awali wakati kozi zinaendeshwa mbalimbali, tulitaka twende vyuoni, lakini kutokana na mihula tofauti tofauti tukashindwa kwenda. Kwa hiyo Na kutokana na changamoto ya vyeo tofauti tofauti na maafisa wengi waliopata vyeo katika kada mbalimbali, kwa hiyo tukashindwa, tukasimamisha hilo zoezi kwanza. Lakini niwahakikishie maafisa na askari nchi nzima kwamba wino upo na wale wote ambao wanafika makao makuu watahudumiwa na kupata vitambulisho. Naamini wale wote waliofika katika kozi mbalimbali zilizokuwa zinafanyika makao makuu walipata vitambulisho vyao. Kama kozi za maopereta wa radio tuliwapigia, waliokuja kuna vikao vya SACCOS waliokuja, kuna vikao vya marapozi na wakuu wa magereza tuliwapiga picha wote, tuliwamaliza. Naamini na wanaokuja kuleta return na wengine kama wanapita njia kutoka sehemu mbalimbali wapitie makao makuu, wakati tunasubiri kibali cha mkuu wa jeshi watahudumiwa.
Penye mafanikio hapakosi changamoto, na hapa kiongozi huyu aliyeaminiwa na mkuu wa jeshi kusimamia TEHAMA anaelezea changamoto anazokumbana nazo.
Uhaba wa zana za kufanyia kazi. Kimsingi jeshi kutokana na uhaba wa ufinyu wa bajeti, zana hatuna. Kwa hiyo naamini katika mwaka huu wa fedha 2020 22 23, afande amelizia katika fungu ambalo tumepewa na serikali kama likilizia, tutaanza kununua hizo zana ili tuweze vile ambavyo vipo vilikuwa vya zamani tuvifeze out.
Je, ni nini wito wa kiongozi huyu kwa maafisa na askari nchi nzima?
Wito wangu kwa maafisa na askari juu ya matumizi ya TEHAMA katika jeshi letu la magereza. Kwanza ngoja nianze kusoma waraka ambao unatuongoza katika matumizi ya TEHAMA. Serikali kupitia waraka wa utumishi namba 5 ya mwaka 2009 ilitoa maelekezo kuhusu matumizi bora na salama ya vifaa vya mifumo ya teknolojia ya habari na mawasiliano ambayo ni TEHAMA serikalini. Maelekezo hayo yalitolewa kutokana na kasi kubwa ya ukuaji wa TEHAMA duniani ambayo imesababisha mabadiliko ya uendeshaji wa shughuli za serikali na jamii kwa ujumla. Pia kwa kuzingatia kwamba zana ya TEHAMA ndani ya serikali na upande wa jeshi inaongezeka kwa matumizi yake makubwa, yakiongezeka kwa kasi kubwa. Aidha, ili kujenga misingi ya matumizi ya TEHAMA ni dhahiri kwamba waraka huo unatoa dira na mwelekeo thabiti kwa taasisi, mfano kama sisi jeshi la magereza, kwa watumishi wake, yani maafisa na askari, katika kuwekeza na kuitumia ipasavyo mifumo hiyo ya TEHAMA. Waraka huo unatuelekeza tukienda katika miongozo ya jeshi, mwongozo na matumizi bora salama ya vifaa vya mifumo ya teknolojia ya habari na mawasiliano upande wa TEHAMA katika jeshi la magereza, kwamba moja, ni kosa afisa askari mtumishi raia wa jeshi la magereza kujisajili katika mitandao ya kijamii kwa kutumia barua pepe, mfano serikali ya serikali, yani GMS, mfano kujisajili katika Facebook, Twitter, Instagram. Hivyo sasa ofisa na askari anatakiwa afanye nini? Sasa hizi serikali kuna mfumo ambao unatumika unaitwa e-mrejesho, kwamba malalamiko yake yote, kama ana malalamiko kuhusu madai au nini, ataweka mule, ataingia katika mfumo, ataona jeshi la magereza, ataingia wizara ya mambo ya ndani, ataenda upande wa jeshi la magereza, ataweka namba yake ya kazi, atajisajili, atatuma. Sisi huku tunaosimamia mifumo hiyo tutaona, tutapeleka ofisi husika, kama ni kitengo cha utumishi au ni kitengo cha mafao au ni kitengo cha afya au ni kitengo cha mafunzo au ni kitengo cha afya, chochote kile cha mpango analalamikia jambo lake litafikiwa na kufanywa kazi kwa wakati. Pili, ni waase kwa wale wanaotumia vyombo vya ofisi, yani ina maana kompyuta, kuna miongozo yake ya matumizi kwamba vifaa hivyo vitumike kwa namna gani. Kama upande wa utaratibu wa matengenezo ya vifaa hivyo vya TEHAMA, vifaa vyote vya TEHAMA vitatengenezwa na mafundi wa jeshi, kwani tuna mafundi wa kutosha na wenye uwezo mzuri wa kufanya kazi hiyo. Ni wajibu wa wataalamu wa TEHAMA kufanya matengenezo ya vifaa hivyo ndani ya nini? Ya jeshi. Na pia hairuhusiwi kutoa kifaa cha TEHAMA nje ya ofisi kwa ajili ya matengenezo kwa mafundi wa kiraia. Kama inaonekana ni lazima kutoa nje ya jeshi, basi ni waase wakuu wote wa magereza na marapio kwamba hairuhusiwi kutoa kifaa cha TEHAMA nje ya nini ya ofisi kwa ajili ya matengenezo kwa mafundi wa kiraia. Kama inaonekana ni lazima kutoka nje, basi kifaa hicho kitunzwa kumbukumbu kitolewe, la sivyo taarifa ije makao makuu kwa ajili ya miongozo, tumuongoze ni nini kimeharibika ili tushauri katika upande huo. Na mafundi wa jeshi nao lazima wawe na nini, na logbook kwa ajili ya maintenance ya logbook kwa ajili ya kutunza taarifa za matengenezo, na kifaa chochote kikitoka lazima kiingizwe katika kitabu cha kumbukumbu upande wa mabaharia kwamba ni kifaa cha jeshi, hakiruhusiwi kutolewa nje bila miongozo, bila taratibu za kibaharia. Na mambo jumla kuzingatia, zana ya TEHAMA kwa mapana yake ni bado ni miongoni mwa watendaji. Hata hivyo, zana hiyo imekuwa ikibadilika kwa kasi kubwa mno. Kutomruhusu ambaye si mtumishi wa jeshi la magereza kutumia vifaa vya mifumo ya nini ya TEHAMA ya jeshi, au mtumishi kutumia manufaa binafsi isipokuwa kwa matumizi ya kuongeza ujuzi tu na ufanisi. Yaani haruhusiwi mtu ambaye sio ofisa au askari kutumia nini kifaa cha magereza, yaani laptop kama ni ya jeshi haruhusiwi kushika mtu raia.
Mkuu huyu wa TEHAMA alihitimisha kwa kutoa ahadi kwa mkuu wa jeshi kuwa ataendelea kutumia nguvu, muda na maarifa yake yote kutekeleza majukumu aliyopewa.
Nianze kutoa shukrani kwa afande wangu Meja Jenerali Suleiman Mungia Mzee, Kamishna Jenerali wa Magereza, kwamba namshukuru kwanza kwa kuniamini mimi mwenyewe kwa kusimamia kitengo hiki. Naamini nami sitaweza kumwangusha kwa jinsi natumia maarifa yangu na juhudi zaidi kwa elimu yangu niliyosoma katika kulifikisha jeshi katika teknolojia ambayo tunakwenda nayo kama nchi inavyotaka.
Mfanyabiashara na mwekezaji raia wa Marekani ndugu Steve Ballmer aliwahi kusema kuwa moja ya faida ya teknolojia ya mawasiliano ni kwamba inawezesha watu kufanya mambo wanayotaka kufanya. Inawafanya watu wawe wabunifu, inawafanya wawe wenye uwezo wa kuzalisha, inawafanya waweze kujifunza vitu ambavyo hawakuweza kujifunza kabla, na kwa maana hiyo inahusu uwezo wa mambo yote. Ni mimi mtayarishaji na msimuliaji wako Javius Kaijage Byarushengo kutoka chumba cha habari magereza makao makuu iliyoko Msalato jijini Dodoma, nikikuaga hadi wakati mwingine, kwa elini.
Usitumie TEHAMA kwa uchochezi,
Kwa habari zisizo na uhakika,
kuvuruga na kuvunja umoja wetu,
bali